Hujambo mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Karibu tena katika kipindi ukipendacho kabisa, kipindi cha maisha na muziki. Na leo tupo na mzee ambaye anafanya utume Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Huyu si mwalimu, huyu ni mwimbaji wa kawaida, lakini ni mpiga ala maarufu kabisa wa kwaya za hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na mara kadhaa namuona nje ya Jimbo Katoliki la Dar es Salaam akiendelea kufanya utume katika majimbo mbalimbali ambayo yanamhitaji kwa huduma yake hiyo ya kupiga vyombo, kwa namna ya pekee kabisa upigaji wa kayamba na upigaji wa ngoma. Tupo naye siku hii ya leo, atakwenda kutusimulia namna ambavyo amepitia katika historia yake ya maisha, makuzi, elimu, kazi na hadi hapa alipofikia ambapo anaendelea kufanya utume huu wa uimbaji, na kwa namna ya pekee katika sehemu hiyo ya kupiga ala za muziki mtakatifu kwa maana ya kayamba na ngoma, na mara kadhaa pia anapata nafasi ya kukondakti au kuwa mtiribu. Atatupitisha katika historia hiyo, ni nani alimfundisha na ni nani ambaye alimshirikisha karama hizo ambazo siku hii ya leo au kipindi cha hivi karibuni anavitumia vizuri kabisa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo mwanadada Juventa Mahela. Karibu sana mzee wetu.
Asante, asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa faida ya mtazamaji tupate kufahamu sasa, jina lako ni nani? Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Umesoma wapi? Umefanya kazi wapi? Kama bado sasa hivi unafanya kazi, unafanya kazi wapi? Na kuhusu utume wa uimbaji tutaangalia baadaye. Tujue kwanza historia yako ya maisha.
Kama kawaida anaitwa Steven au Stefano Pinocchio Millinga. Mimi ni mzaliwa wa Songea Kigonsera. Sasa marehemu baba yangu alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo hapana, mwalimu wa shule primary, shule ya msingi.
Wa kwaya. Shule ya msingi. Okay.
Sasa kulikuwa na, kwa taarifa ambayo nilikuja nikaipata na ndivyo ilivyokuwa, kwamba Kigoma kulikuwa na shida sana ya elimu. Kwa hiyo walipelekwa walimu karibu 15 kutoka Songea wakapelekwa Kigoma, na babangu alikuwa mmoja wapo.
Alikuwa miongoni.
Kwa wakati tunakwenda Kigoma mimi nilikuwa mgongoni.
Oh.
Kwa hiyo mimi ni wa sita kuzaliwa katika familia ile na nilikwenda nikiwa mgongoni.
Familia ya watu wangapi?
Tulizaliwa watu wanane na mpaka
Okay. Walikuwa wa pili kutoka mwishoni, watatu.
sasa hivi ni kwamba wanaume tulikuwa jumla watano, akina mama watatu. Kwa hiyo kabla sijaendelea na ingine, labda kwanza niende hapo niliposema, mpaka sasa hivi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika wanaume watano, wa kwanza alishafariki, amefariki mwaka juzi.
Apumzike kwa amani.
Wa pili yeye alitangulia kabla ya wa kwanza, na akaja kafariki wa nne, wa tano kwa kuzaliwa mwanaume, wa sita ni mimi, akaja kafariki wa nane mwanaume.
Yeye alifariki.
Kwa wanaume wote wanne wamefariki, nimebaki peke yangu, ndio naitwa baba mdogo Dar es Salaam nzima na wote. Kwa hiyo hapa tulipo, ukisikia uko kina Millinga, kuna wako Mwanza, wako wapi, wako wapi, ila Mungu amejalia dada zetu wote watatu bado ni wazima, ila wamepoteza kitu kingine, wote wamepoteza waume zao. Kwa hiyo
Oh. Wote waliobaki wamepoteza waume zao.
watatu kuzaliwa anaitwa Suzana. Huyu alikwenda Kigoma kwa mzee wakati uko pale kwa msichana, akakutana mheshimiwa mmoja hivi ambaye naye alikwenda kwa ndugu yake mwalimu Mr. Ngonyani, basi wakaliona wakafunga ndoa kule. Kwa hiyo ni mwenyeji wa Songea. Haya, wa nne kuzaliwa na yeye alisoma elimu yake ya kuwa mwalimu, kapelekwa shule ya sekondari Kabanga Kigoma. Kwa bwana mwingine naye akamuona kule kwa mtu wa kilimo, basi kaoana. Haya, mwingine huyu ambaye ni anayenifuata mimi, yani wa saba, huyu yeye alikuwa upande wa fisheries kwenda Kigoma, akapata mtu kule, basi naye akaolewa, naye bahati mbaya mume wake walikwenda Kyela, Kyela yule bwana akawa amefariki, ni mtu ambaye wa bei. Kwa hiyo kwa wastani hawa kina mama wote wako maeneo ambayo waliolewa. Kwa hiyo yeye yuko Kyela, huyo mwingine yuko Peramiho ambako mume wake naye alishafariki, na huyo mwingine yuko Ifakara ambaye mume wake alishafariki. Kwa wastani. Kwa hiyo wanaume nimebaki peke yangu.
Kwanza pole na hongera kwa yote, lakini tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yako, kwa namna ya pekee afya na nafasi mbalimbali ambazo amekujalia mpaka sasa tunajivunia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Nashukuru.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Kwa hiyo nilipokwenda Kigoma, nimekwenda kule maisha ni kwamba darasa la kwanza nimeanzia Kigoma.
Kwa hiyo babangu amekwenda shule tofauti kule Kigoma ni sehemu kubwa. Leo ukiuliza Kigoma ukienda utashangaa jinsi ilivyokuwa maisha ya zamani tofauti.
Mm. Mm.
Na bahati nzuri mpaka makamu wa rais inawezekana alipitia elimu ya mzee wangu ninavyosikia, lakini kwa hiyo kumebadilika.
Mm. Mm.
Sasa alifundisha sehemu nyingi sana, lakini alianzia ya kwanza kabisa inaitwa Mabamba, tena amezunguka wilaya ya Kibondo yote.
Mm.
Sasa hivi Kakonko ni wilaya, lakini ilikuwa Kigoma, Kasulu, Kibondo.
Mm.
Kwa hiyo wilaya ya Kibondo alifundisha shule tofauti, wilaya ya Kasulu shule tofauti na wilaya ya Kigoma, mpaka mwisho yeye alipofikia kustaafu akasema harudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana atakayetaka kurudi nyumbani hiari yake ni mimi talizika.
Mm.
Kwa hiyo hapo nilipozungumza kwa marehemu baba yetu tumemzika Kigoma, sehemu fulani inaitwa Gungu ambapo aliweka makazi yake.
Mm. Mm.
Mama tukamleta hapa, baadaye akatuambia hiyo narudi nikae nikazikwa na wenzangu, na yeye tumemzika Kigoma.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipofika darasa la 4, alikuwa shule fulani kwa Makere kutoka kukanda poni poni, sasa ikawa mimi elimu ikawa ni shida, nikaja shule moja inaitwa Makere. Kwa bahati nzuri kipaimara nipatia Makere, na aliyenipa kipaimara kwa naangalia hapa nikawa nafurahi ni marehemu Mwadhama Kardinali Laurian Rugambwa, ndio alinipa kipaimara Makere.
Ah, ndio nimekupa kipaimara ukiwa tayari umeshakuja Dar es Salaam.
Hapana, niko Kigoma darasa la 4 nimepatia kule.
Ah, Kigoma. Kipindi hicho Rugambwa hapo Kigoma?
Baba alikuwa ndio askofu mkuu jimbo la nini la Dar es Salaam, lakini kwa sababu ukardinali alikuwa akizungumkia yeye, kwa hiyo nikapata bahati ya kupewa nini kipaimara na yeye.
Au mm. Ah, alikuwa anatembea. Mm. Mm.
Basi shida yangu mimi ilikuwa ni niende seminari. Sasa nimefika darasa la 4 mtihani mara ya kwanza nikafeli.
Mm.
Kaambia nirudie tena, mzee akaniambia rudia, mbona uko vizuri kwa nini? Sasa sababu haieleweki, nikarudia tena darasa la 4 lakini
Na kipindi kile mlikuwa mnasoma mpaka darasa la saba au mpaka darasa la nne?
la 8.
La nane?
Sasa nikaja nikafeli tena.
Mm.
Sasa mzee ananiuliza, bwana, mbona wewe maendeleo yako ni mazuri afu kwa nini unaniambia rudia?
Mm.
Nikamwambia sasa mimi kurudia tena si rahisi.
Siwezi.
Vipi, kwa nini niendelee kurudia? Nikamwambia basi mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo mzee nikamwacha Kigoma, mimi nikaenda kwa sababu nyumbani kulikuwa na yule marehemu kakaangu mdogo, nikaona labda nikaanze maisha mengine kule.
Mm. Mm. Songea.
Nilipofika Songea Kigonsera pale, wakati huo nini zamani seminari ilikuwa Kigonsera, ikawa imehamishiwa Likonde ambayo ni form 5 na kuendelea iko Likonde, ndogo ikapelekwa Hanga seminari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilipokwenda pale ni kaka huyu mdogo yeye alikuwa ni fundi wa nguo za seminari Likonde.
Mm.
Huyu bwana mkubwa kabisa ambaye ndo kaka yetu wa kwanza, yeye alikuwa seminari miaka ya nyuma na alikuwa kabisa anategemea kupata upadre, lakini akaacha.
Mm.
Kwa hiyo akajiunga na bandari, soma Dar es Salaam, baadaye akampeleka Mtwara, akafunga ndoa yake Mtwara, alifungia pale Peramio, baadaye akaenda Mtwara.
Mm.
Sasa baada ya muda fulani yule kaka ambaye nilikuwa naye mimi pale akawa amepotea tu bila. Kwa hiyo Likonde anamtafuta, sisi tunamtafuta, kumbe alikwenda zake Mtwara kwa kaka yake akapata kazi. Kulikuwa na nadhani matatizo ya kinyumbani pale. Maana hata mimi nilikuwa na shemeji yangu tulikuwa unamuona, lakini unajua unatakiwa uongee na mtu so unafika mkisalimiana, yeye amekwenda, nadhani kulikuwa na, kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa kidogo kulikuwa na maelewano si mazuri. Kwa hiyo mimi wakati nikiwa pale, ilikuwa Jumapili, kila siku nakwenda kanisani. Sasa siku moja paroko ameniita. Wa pale alikuwa ni mzungu, simkumbuki nani, lakini akaniita, nadhani kuna kitu alikiuliza pale.
Mm.
Kaambia wewe nani, mtoto wa nani? Kamuelezea unafanya, nikamwambia mimi sina kazi yote sioni, basi natafuta namna kulima tu hapa, nifanye nini? Darasa la ngapi? La nne. Wapi? Nikamuelezea historia. Unaweza kusoma? Akasema ndio. Nikamwambia yeye, akasema subiri, taangalia kitu fulani. Baadaye akaniambia Jumapili ijayo njoo. Nilipofika pale akaniambia tarehe fulani njoo hapa, kuna kama unajua kusoma. Nilipofika pale Jumatatu akaja padre mmoja ambapo yule alikuwa anakuja kurekebisha kitabu nadhani Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa ni kila alama ambayo ipo. Kwa hiyo hata wasomaji masomo siku hizi wanapenda sana mtu akisema akiwa anasoma masomo anakwenda kwa mkato, unajua kwamba hapa ni ya kuuliza, hata unaelewa kwamba kwa hiyo ilibidi nifanye nukta nukta na mkato na nini.
Mm. Alama zile za usomaji, mkato, kituo, kituo kidogo.
Kwa hiyo nikafanya kazi kwa mwezi, nadhani miezi miwili ya kitu namna hii. Sasa wakati nimemaliza ile kazi, ilikuwa ni yule padre kama amenilipa hela yangu. Wakati huo hela ile huwezi kuisema saa hizi, yani haieleweki, ilikuwa ni nyingi wakati huo, lakini ilikuwa ndogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipopata sasa mimi, padre akaniambia sasa kazi inakwisha, unafanyaje? Kaambia si unaweza kwenda shule? Nikaambia shule naweza. Sasa Nikupeleke darasa la 4. Nikamwambia Father, darasa la 4 mimi siko tayari kwenda.
Siwezi.
Siwezi kurudia zaidi darasa la 4, itakuwa la 4, la 4 inawezekana.
Wewe ulitaka uende wapi sasa?
Sasa unaweza kwenda seminari la 5 nikufanyie mpango. Hiyo ndio nilikuwa natafuta toka zamani. Sasa nitakupa masharti. Ngoja nikufanyie kazi moja. Mimi hawa darasa la 4 watakapofanya mtihani wakwenda seminari. Wakishafanya mtihani, halafu mimi nitakuwa nimekwenda kwa rector uende, lakini kutakuwa na masharti kwamba temu ya kwanza ya pili ikionekana kwamba hauko vizuri itabidi. Kaambia sawa. Kwa hiyo kilichofanyika ni hicho. Sasa akaniambia sasa kabla ya hapo sasa ili uwe live, kwa sababu ile hela ambayo nimemwambia niwekee, kwa sababu ilikuwa ikipeleka kule kuna baba mdogo baba mkubwa alikuwa walishakuja mpaka kwa nani wanaomba hela. Kaambia anayefanya kazi ni huyu mheshimiwa, sio nyinyi. Kwa hiyo msije hapa kuchukua hela. Lakini bahati nzuri siku moja yule dada ambaye alikuja kuwa mwalimu aitwa Kiguru Nyembe akafika pale hana msaada wote. Kurudi shule nikamwambia wana huyu ni kama mama yangu na tunaelewana sana mpaka sasa hivi kwa Ifakara. Kaambia mpera yule aliweza kupata. Kwa hiyo hela nyingine yote ilikuwa nimeweka pale, ambayo sasa alipofanya utaratibu wa kwenda seminari nikaenda, ilikuwa nitakiwa kulipa ada shilingi 240, sio 200,000, ni 240.
Kipindi hicho.
Kwa hiyo nikachukua hela yangu pale kwa nikamwambia nikalipa ada mwenyewe. Wakati mzee sasa nikamwambia, lakini mzee yuko Kigoma alikuwa na mambo yake. Kwa hiyo nikafanikiwa kulipa ada nikaenda. Kwa hiyo nilipokwenda nimeingia 67, nimeingia darasa la 5.
Ulikuwa mwaka gani wakati huo?
Kwa hiyo wakati naingia
Ambao kwa sasa ndio form 1.
nimeingia pale mwaka 67, 1967 ndo nimeingia, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilizaliwa 51, 1951. Sasa 67 nimeingia pale darasa la 5, nimekwenda kwamba naomba Mungu nitafanyaje. Kwa hiyo temu ya kwanza tulikuwa wanafunzi 35. Kama nakumbuka nadhani nilikuwa mtu wa 25 sio 27. Kwenda likizo akaniambia bwana ujitahidi, ukishindwa tena Mungu akanisaidia. Kwa hiyo nikawa nazidi kupanda. Kwa hiyo nikaendelea la 6. Sasa ile wakati nakwenda darasa la 5 ndio ilikuwa mwaka wa mwisho ambapo sasa linakwisha la 7 la 8 wakaunganishwa. Sisi tulipoingia la 5, kwa hiyo la 7 na la 8 wakaunganishwa wakafanya mtihani kwa pamoja, ndio ikaanza darasa 7. Kwa hiyo sisi 68 la 7, 69 nimemaliza darasa 7. Sasa nilipofanya mtihani, kabla ya mtihani rekta kutoka Likonde ambayo kwa hiyo nilikwenda Hanga Seminary ambapo pembeni yake kuna huwa mnasikia wakati fulani kuna monasteri ile iko karibu na pale. Kwa hiyo nimekwenda, alivyokuja rekta wa nani wa interview. Nimefanya interview kama kawaida na wenzangu wote, akaondoka. Mwisho rekta wangu Father Pirmin Gama nakumbuka, kaniita akasema, mwanangu pole sana, uko vizuri na maendeleo yako vizuri na nini kwa kweli, lakini nasikitika kuambia kitu kimoja, ila usikate tamaa. Imeonekana nyinyi kwenye ukoo wenu hamna wito. Sasa ni yule kaka wa kwanza ambaye aliondoka seminari. Isitoshe huyu mimi ni wa sita kuzaliwa, lakini huyu wa tano naye aliingia seminari Ujiji, naye akatoka. Haya, ukichukua huyu kaka ambaye alikuwa ni fundi wa shule ya seminari kaondoka bila kuaga, sionekana labda kuna tatizo kwenye familia. Sasa huwezi kuzuia. Nikamwambia, ikabidi nikubali.
Ko ukabeba dhambi za wenzio kwamba kwa sababu wale walitoroka seminari basi na wewe hatukupi ruhusa.
Ndivyo ilivyo. Hatuna wito. Sasa tafuta shule nyingine yote. Kwa hiyo nikatazama pale kwenye nikakuta kwamba Tanzania kulikuwa na shule za ufundi mbili tu, Moshi Technical na Ifunda, na sekondari zilikuwepo, na kulikuwa na shule ya kilimo Garanos. Kwa hiyo mimi nikajaza ya kwanza Moshi Technical, ya pili nikajaza Ifunda, ya tatu nikajaza sekondari Songea. Bahati nzuri nilifanya mtihani, nilipomaliza pale toka nikaenda Songea nikakaa wiki moja, nikatoka nikaenda kwa mzee Kigoma. Kwa hiyo nikiwa kule akaja majibu kwamba nimefanikiwa, nimefaulu na kwenda Moshi Technical. Kwa hiyo 70 nikaanza Moshi Technical.
1970.
Nilikwenda Moshi Technical 70, 71, 72, 73 nimemaliza pale. Majibu yalikuwa si mazuri sana, lakini baadaye nikaenda kwenye vyuo vingine. Kwa hiyo nimekwenda, nimepita ni vyuo vya ufundi, nimekwenda wapi. Lakini sasa mwisho nikapata katika ile maisha siku nahangaika na nini, nikaweza kufanikiwa kupata kazi ya muda ambapo ilikuwa kwenye kampuni fulani ya Kimarekani ya barabara. Nimeanza pale. Sasa nikiwa pale nilikuwa Magomeni Kagera, ni karibu na hiyo parokia ya Magomeni. Kwa hiyo nikiwa pale nilikuwa kwenda kusali pale. Sasa kuna mtu mmoja nafikiri akisikia historia yangu itabidi acheke na anafahamu. Gauden Sierra, nimemfundisha ministrant yule.
Gaudens wa Tumaini.
Gauden Sierra wa Radio Tumaini, nilikuwa namsimamia mimi.
Wakati huo yuko Magomeni pale.
Nimewafundisha kutumikia misa na nini wale vijana leo siku hizi wamekuwa wazee sasa. Basi nilikuwa nao pale. Kwa hiyo nikawa mwenyekiti wa vijana pale na baba Muba 73 nilivyotoka tuseme 74.
Mwaka gani hiyo? 73. Kipindi hicho ndo kijana sasa. Ukawa mpaka mwenyekiti wa vijana wa VIWAWA.
Kwa hiyo nimeanzisha vijana pale, tukawa na Father Patapata upadri Father Nyirawila Steven, kwa na Father Muba, nimekaa na kina Fataki hawa. Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi kwenye kampuni fulani, baadaye nikaondoka nikaenda nyingine Mole, nikatoka kapata kampuni ya Wamarekani fulani hivi, lakini baadaye nikafanikiwa kupata mwaka 77 nikafanikiwa kwa kupitia magazeti nikaomba kazi. Bahati nzuri nikaenda nikafanya interview. Tulitakiwa watu nadhani kama tulikuwa watu 15, walitakiwa watu wawili, ufundi wa nini. Kwa hiyo mimi nikabahatika kupita wawili, mimi na mwenzangu. Mwenzangu magari madogo, mimi magari wazo hili kiwanda cha simenti. Kwa hiyo nimeanza kiwanda cha simenti mwaka 77 kama fundi.
Ukawa dereva, afundi.
Kwa hiyo nimefanya kazi ya ufundi, ikawa kwamba mabadiliko napandishwa, kwa hiyo nakwenda, lakini mpaka mwisho, historia ndefu, lakini mpaka naondoka, mpaka namalizia, nimemaliza pale, nimepitia sehemu vitengo vingi sana. Mwisho mpaka kampuni imefika mahali ama inabinafsishwa, nimekaa na wazungu na sasa kicho nisaidia kwa kweli kwa namna nyingine ni utendaji wa kazi na uaminifu na nini. Kwa mpaka mwisho nimekuja kuwa mpaka na staff pale, nimestaafu 2014 nikiwa ni transport manager. Nilikuwa nashughulika na usafiri. Kwa hiyo driving nilikuwa nafahamu, fundi, nikatoka kwenye ufundi, mzungu mmoja akaona kwamba huyu jamaa nitaka kuacha kazi kwa sababu nilikuwa na mkuu wa kitengo pale, kuna kipindi ilikuwa anaamua, nikasema afadhali mimi niache kazi. Mzungu aliposikia akasema hakuna huyu, kachukua. Baadaye wakaniweka kwenye madaraka mengine, mwisho nikafikia kuwa transport. Mpaka na staff 2014 nilikuwa transport manager.
Hongera sana.
Basi sasa wakati nikiwa kule nikawa Magomeni sasa, ni kwamba kusali kwake sasa unafanyaje, lakini bado nilikuwa natoka kule na kuja Magomeni. Bahati nzuri tena kitu kingine ambacho kilikuwa cha ajabu ni kwamba nikiwa pale nijifunza driving na nini, kwa driver. Kwa hiyo nilikuwa huu utume nadhani ulikuwa bado unanituma tu. Sasa kichekesho ni kwamba wakati nikiwa kule nilikuwa na nafasi fulani ya uhuru fulani. Kwa hiyo nilikuwa naweza, ndio maana kuna wakati fulani, kuna kipindi naweza kusema marehemu Njoki akina Mganda nimewafahamu wakati huo, kwa sababu ilikuwa kipindi tunakuja kwenye mazoezi tumeanzia St. Joseph. Kwa hiyo mimi nilikuwa naruhusiwa. Kwa hiyo siku za Jumapili kusikia mazoezi St. Joseph, mimi nilikuwa nachukua basi zima watu 65, nachukua waimbaji wote kutoka ni walikuwa wanataka kuja kwenye mazoezi. Kwa hiyo Magdalena Kanosa, sijui Tegeta wapi. Kwa hiyo nakuja St. Joseph, tukitoka huko akina Dismas Mali anasema bwana, ilikuwa unachukua watu wote kawa. Kwa hiyo nilikuwa na namna, nashukuru kwamba nilikuwa na salama.
Kwanza mzee, nikupongeze kwa historia yako nzuri ambayo unaendelea kutueleza.
Kwa hiyo naam, nashukuru. Naam.
Umepitia mambo mengi ambayo bila shaka yanaendelea kukuimarisha kadiri ya siku zinavyozidi kwenda na kwa namna pekee katika utume huu ambao unaofanya.
Sana sasa
Lakini nikupe pole kwa changamoto hizo ambazo umezipitia.
bila shida sana.
Kwa namna ya pekee, unajua ukitamani kitu alafu kikakwama, ujisikie vizuri moyoni. Ulitamani kwenda seminari, pengine ulikuwa na wito, wewe ulijiona na wito, lakini baadaye wahusika wakakwambia kutokana na historia ya familia yenu, pengine na wewe unaweza ukawa hivyo.
Sawa kabisa. Kweli. Lakini nadhani pia ilikuwa ni sababu waliniepusha labda kitu fulani, pengine huwezi kujua mipango ya Mungu.
Tunasema ni mipango ya Mungu. Pengine Mungu alipanga iwe hivyo ili leo uwe hapa.
Sawa kabisa, nikaenda kwenye wito mwingine.
Hongera sana. Hongera sana.
Kwa hiyo
Labda kabla tujafika huko mbali, hem tujue kwanza sasa, kwa sababu umeingia moja kwa moja kubeba wanakwaya, maana umeshaingia katika historia ya uimbaji. Tujue kwanza wewe ulianza lini kujikita na uimbaji na nini ambacho kilikuvutia?
Mimi uimbaji wakati nikiwa seminari nilianza, nilikuwa naimba kama mseminari na nini na nini, nikajaribu kupiga kinanda. Kwa hiyo yalikuwa maisha mazuri kidogo, kwa sababu marehemu babangu akiwa huku ilikuwa ni huduma ni ngumu sana kwangu mimi. Kwa hiyo ilikuwa inabidi mimi pamoja na nilizoea kuweka lango kwa padre, kwa hiyo hapo ilikuwa kila likizo mimi nilikuwa nabaki shule, unalisha samaki, unafanya nini, napata hela, ndio hiyo nilikuwa. Kwa hiyo nikawa najifunza wakati wa likizo. Nikaja kujifunza kinanda, lakini sasa kujifunza mwenyewe nilikuwa siwezi. Kwa hiyo naweza nikapiga, lakini kwa ujanja ujanja, lakini kwa kweli nota sifahamu. Kwa hiyo nilikuwa na idea hiyo, yani na nilikuwa ni mpaka kama mseminari.
Mpaka sasa hivi.
Okay, tulipotoka pale nikiwa Moshi Technical sikuweza kujiunga na kwa sababu hatukuwa na kwaya pale. Nilikuwa nakwenda tu kanisa kuu la Moshi pale Kristo Mfalme. Magomeni nilivyoanza pale ilikuwa ni kama kwaya vijana, lakini haikuwa nini sana. Kwa hiyo nilivyorudi nani sasa, nilivyokwenda Wazo. Siku moja sasa nikasema, kwa hiyo nilikuwa nakwenda kama muumini tu. Ingawaje hapa nani Magomeni nilifanya vitu vingi, lakini kwenye kwaya sikunini kabisa. Kwa hiyo nikiwa nani sasa nikaingia siku moja nikaenda, kuna mtu alinishawishi, bwana tusiimbe bwana, Magdalena Kanosa.
Wazo kwa?
Ambia bwana mimi unajua sauti yangu bwana ni mvivu kuimba, sema twende. Kwa hiyo tukaenda kwenye, wakati huo ilikuwa ni Ilikuwa ni 70 90 90 90 93 kitu namna hiyo.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa sababu 90 amekuja Papa Paulo hapa, mimi nilikuwa maeneo hapa, lakini nilikuwa si mwimbaji, nilikuwa nakaa nyuma ya waimbaji, lakini naifahamu ile.
93. Ulikuwa sio mwimbaji.
Kwa hiyo 93 nakumbuka ndio nimeingia nini Magdalena Kanosa.
Mimi nilikuwa sijazaliwa huo mwaka.
Kwa hiyo tumekwenda pale tukakuta, mimi nilipofika yule jamaa baada ya kwenda nikamwambia nitakuja. Sasa historia ya nini ile eneo letu ilikuwa ni Damu Azizi ndio alianzisha eneo la kule. Kwa hiyo parokia ya Tegeta itokea Kawe. Sasa sisi wazo ilikuwa ni kwa sababu ni kiwanda. Yule paroko mzungu akaamua kufanya ibada jioni kwa sababu watu wanakuwa kazini. Kwa hiyo pale kukatokea mwalimu mmoja anaitwa Kayumbo na mwingine marehemu ni Richungula, wakaanzisha kwaya. Kwa hiyo ikawa ni kwaya ambayo inaimba pale Tegeta, kukawa na kwaya nyingine. Sasa kukiona shughuli maalum nikawa lazima muende Tegeta ndio parokia. Sasa siku moja kukawa na harusi. Nadhani kulikuwa na Jumamosi. Kwa hiyo mimi nimeingia siku ya wiki hiyo niliingia kwaya mimi. Nimekwenda mazoezi Ijumaa, nimechelewa, nafika pale nakuta wenzangu ndio wamefika. Wanaambia tumjaribu huyu.
Ambaye ndio wewe.
Sasa siku ile nijaribu nini? Kumbe ilikuwa ni kujaribu kuimbisha na nini. Kumbe walimu wote wawili walikuwa hawapo. Mmoja alikuwa likizo, hakuwepo ni maeneo yale. Mwingine alipeleka mtoto wake shule. Kwa hiyo pale hapakuwa na mtu ataka kwamba kesho tunafanya harusi, conductor vipi? Sasa mimi nikasema sielewi, nikajaribu kusema huyu atatufaa.
Wakati huo hujaanza hata mazoezi?
Sijaanza. Wiki moja tu.
Wiki moja baada ya kujiunga na kwaya.
Sasa nikamwambia naona watu. Kwa hiyo nikaanza, wakaambia unafaa. Kwa hiyo Jumamosi ile harusi Jumapili wiki wakarudi walimu, wakauliza mlifanyaje? Wakaambia basi, wakaanza kunipa zoezi la kuimbisha misa ya shukrani tu. Yaani sio misa ya shukrani. Tunakwenda misa nzima, ikifika wimbo wa shukrani naambia. Kwa hiyo nikajua sasa hiyo ndio nikajiunga na nini sasa. Huku ile 93, 95 naamini sasa ndio nikaanza kujiunga na SHIKWAKA sasa hapa. Kwa hiyo nikaona na kichwa sababisha kujiunga ilikuwa ni darasa la muziki. Kwa hiyo Marehemu Joki alikuwa anafundisha, tujifunza St. Joseph. Nina wenzangu hapa ambao ni wataalamu kina Dismas Mara, tumeingia wote darasa moja pale, lakini mimi nikashindwa kuendelea. Kwa hiyo Dismas ya kina nani nani Mtegeta nimeingia na darasa moja na nini. Kwa hiyo ikanipa ile hamasa ya kupenda kujua muziki. Sasa kule naimba na huku naendelea. Na sasa siku moja nikiwa kule nikaingia kwenye kayamba, nikaona ndogo. Nikamwangalia mtu mmoja anapiga piga, nikajaribu kuichukua kwenye kwa yangu pale. Kupiga sikuielewa sana. Basi tukaendelea. Kwa hiyo sasa huku naendelea kuimbisha wakati wa nini wimbo wa shukrani, lakini huku nikiwa kwenye ibada najaribu pia kayamba, nikaona hapana, mbona sasa sielewi wazo lilitoka wapi. Nikaamua, kulikuwa na fundi mmoja, bwana nitengenezee, akanitengenezea ile ilikuwa ni ndogo namna, akanitengeneza kidogo ndefu namna hii. Nimekaa nao ile, lakini siku moja sielewi, nadhani mipango ya Mungu. Nikamtafuta yule fundi nikamwambia, bwana hebu niongezee tena kayamba, akanitengenezea. Sasa ikawa napokuja mazoezi unakuja na kayamba umeshika hivi, kila mtu anakuona, kuona hii afu haina usalama. Nikabuni tu mwenyewe nikatengeneza begi kama hii ninayotumia siku hizi. Kwa hiyo siku moja nikaja St. Joseph, tukiwa kwenye mazoezi ya kupokea msalaba nini mwaka 2000. Sasa Mjauki alivyotazama akafikiri labda nimekuja na kinanda kidogo cha kufanyia mazoezi. Nilipofungua akaona kayamba. Akasema, sasa bwana mimi nafikiri kinanda. Kwa hiyo ikawa ni kichekesho kwa waimbaji pale. Basi nimeendelea. Kwa hiyo kila ninavyokwenda nabuni hii ndogo naongeza nyingine. Nabuni naongezea mpaka mwisho. Wakati naendelea kuimba hapo ndio nikajiunga na ikawa niko kwenye SHIKWAKA, niko na kina Spikius. Baadaye kama wazo kule ikaanzishwa sasa, ni yule paroko alifanya nini, kuna kwaya Tegeta ilifanya vurugu fulani akasimamisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna misa mbili, ya kwanza na ya pili tunaimba Tegeta, kwenda ni Father Dominico. Baadaye alivyoondoka amebadilisha paroko, alikuja paroko moja akasema kuanzia tarehe fulani mtasali wazo, mna kanisa, tuna kanisa. Hii wazo ilikuwa inaitwa kigango tu, lakini hata kanisa ni kiwanja tu. Kwa hiyo chagueni uongozi. Pamoja nitachanganya, lakini bahati nzuri kwamba karama hii ilikuwepo. Walipochagua uongozi nikapewa mwenyekiti wa kigango wa kwanza ni mimi. Wakati huo nikapewa mwenyekiti wa kwaya Magdalena Kanosa. Kwa hivyo viwili nikashika mimi. Nikaanza mwenyekiti wangu msaidizi alikuwa kwenye kwaya akawa Mkude, kwenye kigango akawa Sebastian Minga ambaye ndio mwenyekiti wa parokia sasa hivi. Basi kwa hiyo nimeshika ile baada ya kumaliza ile umri wa miaka mitatu wakanisaidia wengine na kwenye kwaya, nikawa jamani nipumzisheni kwa sababu shughuli za kazi huku ile kazi ilikuwa zinasumbua sana.
Sasa nikamwambia wana kwaya mnataka muwe karibu na kiongozi. Kwa hiyo nikabahatika, lakini sasa nikawa naendelea nini huko kwa hiyo hakuna nilikuwa nakosoa. Kwa hiyo mwaka 2000 tumepokea msalaba, tukarekodi hapo na Mlioke kanisani St. Joseph, na nyimbo kibao pale. Halafu sasa kukaja kitu fulani ambacho nicho kichonifanya nijifunze. Nikawa sijui niite sio utundu, ila basi nilikuwa ni mtu wa kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo leo ukifika nyumbani na library, naita library, na nyimbo mpaka za nyimbo mtakatifu wapi. Wanaotaka nyimbo za zamani akifika kwangu wanakuja sana watoto nyimbo za mavuno. Kwa hiyo at least kila mavuno nyimbo lazima nipate kila nini. Kwa hiyo nikawa nimekuwa interested na kuimba, nikaendelea. Kwa hiyo kayamba sasa hiyo nikaendelea kuna sasa, lakini nikaona hapana. Nikaona mtu akipiga ngoma kuna nini? Nikajifunza funza tena, mwisho nikasamea, nikasema sasa nikabaki kwenye kuendelea na kuimba, naimba sauti ya 4 huku kwa nikajaribu kuwavuta watu wa kwangu kule Kigangoni kwangu, kwa nakuja kiangaji sasa hivi ni, yani kama parokia Tegeta watu hawapo. Sasa ni kwa kweli ukienda parokia kwa mfano ya kwangu ambayo ni Benedict Abate, ni mimi tuna mama mmoja ambaye ni msaidizi wa nani wa padre pale, ndio huwa anakuja nimba sauti ya 3.
Kwani UKWAKATA ipo hii SHIKWAKA ipo tangu zamani eh?
Ipo ilianzia Shikwaka.
Tangu wewe unaanza kujihusisha na utume wa uimbaji uliikuta.
Na nimeikuta ndio imeanza wakati huo, nakumbuka, sina historia lakini Six but anafahamu zaidi.
Ilianza SHIKWAKA, sasa hivi UKWAKATA.
Ndio ikaanzia hasa yuko wakati amekuja baadaye, lakini ilianzia Shikwaka na aliyeanzisha ni mtu mmoja, lakini baadaye mwenyekiti akaja akawa nani Stanislaus, ameshika kama umri gani sijui, nadhani kama miongo kama miwili mitatu. Baadaye kina Mkomagu nimekaa nao, kina Liundi nimekaa nao.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sisi tukuite hapa tufanye mazungumzo ni umahiri wako katika kupiga vyombo vya muziki kwa namna ya pekee kayamba na ngoma.
Na
Huwa tunakuona kwenye matukio makubwa ya kijimbo unafanya vizuri sana. Na mara kadhaa nimekuona jimbo Katoliki la Morogoro kwenye matukio makubwa makubwa, nafikiri wanakuita kwa sababu ya huo umahiri ulionao.
ni kweli.
Sasa umetusimulia kwamba ulijiunga tu na kwaya ukakuta kuna kayamba pale. Lakini kayamba hauwezi ukapiga bila kupata maelekezo. Labda kwa namna ya pekee unamkumbuka nani ambaye alikupa maelekezo ya awali ambayo yamekufanya ufike hapa ulipo sasa?
Sikufundishwa kabisa, mimi nilivyoona nikaamba nilichukua mwenyewe nikaja kupiga, nimemtazama jamaa, lakini siku moja nikapiga nikaona kuna kitu kinatembea. Baadaye nikawa naangalia, sikumwambia, yani sina, hakuna darasa nililopitia la kayamba. Nikawa najaribu sasa unakwendaje niende sawa na wimbo. Kwa hiyo kadri ninavyokwenda kwa kweli sikupata darasa lolote la kayamba wala vipi. Sana sana nyimbo hizi ukienda, ndio maana mazoezi sikosi. Huwa napenda nifike pale na idea kama muziki niko nako nikifika pale. Kwa hiyo sasa nikaona ninavyopiga kayamba nifanyeje? Kwa hiyo kwa wastani ni kipaji tu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na ile yani kujibidisha kwamba kwa nini nisiwe hivi, kwa nini nisiwe hivi? Kwa hiyo nifikia mahali kuna mahali fulani labda nabuni kitu fulani. Kwa mfano wakati fulani kuna siku moja hapa Msimbazi kuna kitu ambacho nilifanya, kitu ambacho walikuja maaskofu kwenye misa, nikamwomba Father Kaombe, nataka nifanye kitu fulani hapa. Sasa juzi ilikuwa kitu kidogo, tukatengeneza msalaba.
Kwenye ile ya Messiah.
Tukaenda kwenye misa ya shukrani tukatengeneza kama msalaba, piga vyombo pale. Ni kitu ambacho nabuni, lakini lazima viongozi naona vijana tufanyeje hapa. Kwa hiyo hamasa kwa kweli imefikia mahali sasa kayamba nikatengeneza hii ambayo inaonekana sana kwenye nini. Hii ambayo natumia sasa hivi naamini ni kayamba ya nadhani ni ya 8 kitu namna hii.
Tangu umejiunga na kwaya na kuanza kujihusisha na hayo na huo upigaji wa kayamba.
Ni kayamba ya 8 kwa sababu kuna kayamba moja nafikiri ni ya 4. Tulikutana na mtu mmoja na yeye akapiga kayamba, alikuwa kwenye sherehe ya nadhani ilikuwa sherehe fulani ya Baba Pengo pale St. Joseph. Sasa yule bwana kukaa kama na mashindano hivi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yeye kayamba yake ilivunjika na mimi yangu ilivunjika, zote zikaisha pale. Yule bwana alikuwa anapiga na meno kwa kushindana, mimi kapiga kwa kushindana.
Kwa nini?
Sisi zimedondoka, sisi zote zikaharibika pale. Tukaanza kutengeneza zingine. Yule bwana hayuko siku hizi simuona, anaitwa sijui Chicho sijui nani, yuko alikuwa Manzese. Ene, kwa hiyo nikatengeneza nyingine. Sasa kuna kayamba ambayo nilitengeneza kwa fundi mmoja ikawa ni nzito. Baadaye nikapata mtu mmoja, nilikwenda kwenye hija Ifakara, kama unavyoona ni kweli Lindi nimekwenda kwa Pisa wapi nakwenda. Nilipokwenda Ifakara kuna dadangu kule kwenda kwenye hija hii UKWAKATA sasa. Nikamkuta mtu mmoja pale dada akamwambia kuna fundi wa kayamba. Kwa hiyo nikapata mzee Milindima, sasa nikampa. Yule mzee akasema sitengenezi kayamba kubwa namna hiyo. Haipo. Kaambia hapana. Sawa, mimi nakwenda. Nikaja huku, bahati nzuri siku moja akanipigia simu. Alikuwa na mwanae, alikuwa sister, akasema kuna mwanangu yuko huku namletea kayamba aweze kuniuzia, lakini kwa shida kuuza, unaweza kunisaidia? Nikamwambia hamna shida. Nikaja hapa. Sasa nilipoanza kucheza kayamba sasa, Anataka mtu anakuja anachukua namuuzia na nini, anampekea hela yake. Sasa nikampa kazi, bwana wewe mimi nakufanyia kazi yako na hela yako yote nakuletea. Sasa kwa nini nakupa vipimo vyangu mimi hutaki nitengenezee? Akakubali, akatengeneza ambayo ilikuwa ni futi 2.5 kwa futi 1. Katengeneza. Baadaye ile kayamba ndio imekuwa ikionekana sana mitaani, lakini lazima nikitengeneza kayamba ni lazima nitengenezee na begi. Sasa nikaja nikatengeneza nyingine ambayo ni kubwa kidogo. Bahati nzuri siku moja nimekwenda Tanga kabla ya ile sherehe ya Pisa. Nimekwenda kule, kuna padre mmoja nilimlea kijana mdogo, nimekwenda nao, wakaniambia kayamba ni zawadi inabaki hapa, ikabaki. Sasa kubaki kwake nilikuwa najiuliza, nikiacha kayamba mimi nitapiga nini Dar es Salaam? Sasa nikatafuta njia, nikamwambia mzee, unaweza kutengenezea kayamba nyingine kubwa kuliko hii. Kwa nini? Nikamwambia hii sisikii kulialia vizuri. Akasema ukinipa hela wewe nipe, inagharimu. Nikamwambia si nitakupa tu hela bwana. Akasema sawa, utanipa vipimo. Nikaona hii tayari nishamaliza. Sasa sisi wala haililii vizuri, nataka niache zawadi kweli na nataka vipimo viongezeke. Nikawachia Tanga, mimi nikaa kanitengenezea nyingine, sio hii, iko hapo katikati. Sasa ile Tanga nimekwenda wakati wa Pisa, nimeshangaa imeharibika na muda mchache sana, hawaitunzi, ndio maana wanathamini sana. Sasa kabla hiyo ya mwisho, sasa parokiani kwangu nimekwenda siku moja na kayamba kipaimara, mwenyekiti msaidizi akasema kayamba haitoki hapa, inabaki. Akaona sasa sina jinsi, ni parokia yangu, nafanyaje? Nafanya utaratibu wa kupata nyingine ambayo hii ina urefu wa futi 3, upana ni futi 1 na inchi 6.
Urefu futi 3, upana futi 1 na inchi 6.
Futi 3. Ni futi 1 na inchi 6 hii hapa.
Labda kwa faida ya mtazamaji, kayamba ambayo anazungumzia mzee wetu na ambayo amekuwa akiipiga sana na imemletea umaarufu mkubwa katika hili jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam na nje ya mipaka ya jimbo hili, tuko nayo hapa. Hem, waonyeshe watazamaji. Ehe, hiyo ndio kayamba ambayo mzee wetu huwa anaipiga. Na cameraman, naomba begi hilo.
Ambayo ndio ipo sasa.
Na hili ndilo begi lake ambalo huwa anabebea kayamba, ambalo siku moja mwalimu Mujwahuki alimwambia kumbe umekuja na kinanda kidogo, akifikiri ni kinanda, kumbe ni kayamba. Hongera sana, na mnaona mna filimbi. Shika filimbi yako bwana, vyombo vyote vinaniliwa.
Maana huwa natumia na filimbi pale boresho.
Sawa. Hii ndio begi ambayo huwa anabebea hiyo kayamba, na hii ndio kayamba yenyewe ambayo mzee huwa anapiga. Unaweza ukatazama mtazamaji wetu, ni kayamba kubwa kweli kweli ambayo kimsingi haijazoeleka sana watu kuona, lakini katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam tunaye mzee wetu ambaye anapiga kweli kweli kayamba hii. Piga kidogo basi watazamaji waone namna ambavyo
Basi ziko aina nyingi.
Basi hivi hii ndio kayamba ambayo mzee wetu anaitumia. Na unaweza kuona kayamba ni ndefu ambayo inafanana na yeye kwa kiasi fulani, lakini anajaribu kuimudu na anafanya vizuri kweli kweli. Mzee, tukupongeze. Tukupongeze kwa utume ambao unaendelea kuufanya.
Nashukuru, asante sana.
Unafanya utume mzuri kweli kweli na umekuwa ni mpiga kayamba maarufu kabisa ambaye umewavutia mapadri na maaskofu mbalimbali ambao wanakuona, wanafurahia sana kuona kile ambacho unakifanya. Hongera sana.
Nashukuru kweli.
Sasa ulituambia umeanza kwaya, baadaye ukajikita katika upigaji wa kayamba. Hem, tuambie sasa. Sasa hivi mara nyingi unapatikana katika kwaya ya UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na wanakutegemea sana katika, nafikiri ni kiongozi wa wapiga vyombo, kwa maana wapiga ala za muziki katika kwaya ya UKWAKATA ndogo ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ndio. Na sawa kabisa. Sawa kabisa.
Labda kwa sasa nafasi yako ni ipi pale?
Mimi nafasi kwanza naimba sauti ya 4. Lakini tuna taratibu moja za mazoezi, ni kwamba lazima tuhudhurie mazoezi, na wale wanaopiga vyombo ni kwamba unajua sasa hivi jimbo la Dar es Salaam lina parokia nyingi mno. Kwa hiyo kwa parokia hizi nyingi ni kwamba wapiga vinanda ni wengi, makondakta ni wengi, wapiga vyombo ni wengi. Sasa kwenye matukio madogo huwezi kuleta wote wakapiga pale. Sasa kutoka Mwalimu Njoki aliponiteua kwamba utakuwa uwe mwenyekiti wa wapiga vyombo. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa wapiga vyombo pale, nimepitia na mambo mengi sana, wengine wameacha, wengine wanabembeleza, napata shida sana, lakini ndio hivyo kazi ya Mungu.
Kwa hiyo ni kiongozi wa wapiga vyombo tangu kipindi cha Mujwahuki mpaka leo hii.
Wote toka kipindi cha Mjwahuki. Kwa hiyo kila aliyekuja hapo amekuja, si Mkomagu, amekuja kina wengi tu, akina Liundi, kila mwenyekiti anayekuja pale nani Mjwauzi, kwa sababu utaendelea kuwa mwenyekiti. Na jamani pumzisheni, watu wasema hapana vijana. Kwa hiyo unabakia sasa vijana wana kitu ambia Sasa naambia hapana, lazima mjifunze. Sasa ikafikia mahali sio kayamba peke yake, sasa umesema na ngoma, kumbe ngoma zimefikia mahali imebidi nilazimishe kuendelea kuzifahamu zaidi, kwa sababu ukifika hapo nakuta siku zingine vijana wetu hawa haji kwa sababu anajua ni TX, anasema nitaona nini kitakachofanyika. Ndio maana naingia mimi napiga pale.
Sasa wewe ni kiongozi wa wapiga vyombo tangu kipindi cha Mjwahuki umesema.
Naam. Naam.
Na UKWAKATA jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, ile UKWAKATA ndogo inakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali, parokia mbalimbali, watu wenye uwezo mbalimbali, uwezo tofauti tofauti.
Naam. Sawa kabisa. Ndio.
Sasa kwako imekuwa ngumu kiasi gani? Inawezekana kuna watu wengi sana ambao wana kipaji kikubwa sana cha kupigaji ngoma, cha upigaji kayamba, cha upigaji ngoma kubwa ile ile la mdundo.
Sawa.
Inakuwa ngumu kiasi gani kuwapanga sasa kwenye yale matukio makubwa kwamba wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, na wakati huo uwezo ni kama unafanana au wengine ni mkubwa zaidi?
Ipo namna hiyo kwamba karama tumepewa bure, natakiwa tutoe bure. Sasa kuna kitu ambacho kinasema kwamba sihitaji, yani mimi nionekane kwamba ni maarufu kuliko mtu fulani, nimpite mtu fulani nifanye kitu fulani, lakini karama yangu niitumie. Sasa mimi kwenda kumfanyia mtu kumbembeleza, unamwambia kabisa jamani, 1 2 3. Sasa kuna wengine kwamba ukienda kwenye parokia zingine wako wapigaji wazuri, lakini hawaji kwa kata mdogo. Sasa mimi nitampangaje mtu namna hii? Siwezi kumpanga kwa sababu anayekuja tunamwangalia, na wako wengi anakuja, bwana vipi, mimi napiga, naambia kupiga ngoma sio tatizo, njoo kwanza mazoezi. Kwa hiyo nikabuni kitu fulani hapa kwenye UKWAKATA.
Tukuone.
Huwa tuna karatasi ambazo tunachukua nini mahudhurio.
Mahudhurio.
Kwa hiyo mimi nikabuni na mimi kwangu. Kwa hiyo nikatengeneza kikundi kwa pale pamoja na mimi mwenyekiti, lakini mimi mwenyewe kama mimi nikatafuta, tukakaa kikundi chetu kwamba tutafute katibu wetu. Nimekuwa na makatibu tofauti pale au wasaidizi. Kwa hiyo tunachofanya sisi wakati tunaweka mahudhurio kwenye ile jumla, na sisi tuna karatasi ambayo lazima uweke kama mpiga vyombo. Kwa mwisho wa siku tunafika kwamba sasa wiki ya mwisho tunaingia kwenye vyombo, tunakuja kwenye karatasi yetu aliyehudhuria.
Nani amehudhuria mara nyingi?
Sasa huyo ndo anakuchukua na kuweka pale. Sasa tuko zaidi ya 15, tunatazama na matukio. Hii tukio maeneo, kwa mfano ijuzi hapa tulipokuwa ile la ufunguzi wa nini, nafasi ilikuwa finyu.
La Ekaristi.
Kuwatumia wote 15 haiwezekani. Kwa hiyo inabidi nitumie busara kuomba, jamani, wengine mkasaidie kuimba, wewe utakuwa hapa, wewe kayamba baadaye ya 5 au 4 ziwe 2. Ndio unajaribu kutumia busara. Bahati nzuri tunaelewana na jamaa. Kwa hiyo juzi hapa tulikuwa wachache, lakini kidogo nini uwanja wa Taifa kaambia nafasi ni kubwa, tukawa tumeongezeka. Kwa hiyo tunakwenda nao vizuri. Sasa kweli sio kila mtu ambaye sasa hapo hapo tena kuna wengine ambao sasa ni wapigaji wazuri lakini mazoezi hawaji. Sasa hilo ndio changamoto. Anajifahamu kwamba mimi ni mpigaji mzuri na TX. Sasa zoezi haji, anataka kwenye tukio aje. Huyu kwa kweli inabidi anisamehe. Nawaambia kabisa hata viongozi wangu. Inabidi anisamehe kwa sababu hujafanya mazoezi kama wengine, kwa sababu hata viongozi bwana huyu bwana inakuwaje afanye mazoezi kule, lakini siku ya tukio anakuja. Sasa imebidi nichukulie hilo kwamba ukifika tunaongea bwana mazoezi hauji. Sasa unafikiri utanielewaje wenzangu? Na sio wenzangu tu, lakini ukweli ni kwamba lazima ufanye zoezi ili uendelee. Sasa hii pumzika. Tukija shughuli nyingine njoo kwenye mazoezi nitakuweka. Ndio ninachokifanya. Kwa hiyo hao ndio nao sasa hivi tumewapeleka namna hiyo. Sasa mtu akiona bwana huyu mzee akikwambia kitu kama hukutekeleza kweli hatakuweka. Na ndio wako wengi nimewacha. Sasa ukija ukifuata maelekezo tunatumia. Na wakati mwingine
Sawa. Ushirikiano wako wewe kama kiongozi wa wapiga ala pale UKWAKATA na walimu wengine wapiga vinanda, kwa sababu kuna sehemu kama mbili pale, yani wapiga ala za kawaida hizi ambazo sio za umeme kwa maana ya ngoma, kayamba, filimbi na nini na nini, na wale wapiga vinanda.
sawa kabisa.
Sasa ushirikiano wenu upoje, ile connection yenu?
Ushirikiano pale uko vizuri sana kwa sababu mtu wa kwanza ambaye tunamtegemea ni conductor alisimama pale. Sasa ndio maana kwamba tunapofanya mazoezi, kwa mfano juzi wakati tunafanya mazoezi ya hii kongamano la Ekaristi, tulikuwa tunafanyia hapa, tukazijua nyimbo, lakini zilipobakia siku kadhaa ilibidi kwamba tuende na vyombo.
Kongamano la Ekaristi.
Sasa pale mnakuja na vyombo, na ndivyo tunafanya siku zote kwamba angalau wiki moja wiki mbili kabla mje na vyombo ili muiane kondakta na wewe wapiga vyombo. Kwa mfano kuna ibada ya nini, ibada ya nadhani ya upadirisho mara ya mwisho hapa. Kwaya ilikuwa sehemu tofauti na ilikuwa imekaa inaangalia huko, altari iko huku, lakini waimbishaji kwa sababu tunamfuata yule kondakta. Kwa hiyo kondakta ndo kiongozi wetu, kinanda kitamfuata, sisi wapiga vyombo tutamfuata, na wengine wote na waimbaji wanamfuata. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo mara nyingi huwa namshauri, huwa namuomba nani kondakta. Mimi nacho kwa sababu wale huwa wana namna yao kuteuliwa kule. Lakini sasa kishaingia tu Kama ni kondakta, mimi mwenyewe huwa nakwenda binafsi na kumuomba, bwana tafadhali naomba hivi. Nimezoea kwamba kondakta utakapoanza sisi ili tuende sambamba na wewe. Kama utaanza na kinanda lakini utuonyeshe na sisi kwamba tuingie. Vinginevyo sisi tutakaa tutapiga sasa utatushtukiza hivi. Kwa hiyo tunaelewana, tukitoka vyombo wanaingia waimbaji. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri tu, lakini vinginevyo pia ushirikiano ambao ninao wale ni ndugu zangu wapiga vinanda na nini, pia kuna kitu ambacho hakiko sana pale, lakini na si rahisi nyinyi kukijua, lakini huwa kinafanyika pale, kwamba kutokana na hii sasa uzoefu na umri na ukwaka, toka Shikwaka na hivyo, na labda kitu kimoja nikwambie kwa nini ninajituma namna hii. Marehemu Mjwauki na marehemu Mgandu walituita watu watatu. Mwisho tukajiita utatu. Tukaogopa kuita utatu mtakatifu labda baadaye, lakini tukajiita utatu. Kwa nini wametuita Sixbert Mjwauzi, mimi na Mtegeta? Wakatuambia Shikwaka ikifa huko tunakwenda tutawalaumu nyinyi. Sasa ndio maana utaona kwamba sisi tunapambana sana ya mambo, kwamba tunapambana sana ya mambo kutokana nani? Wale wazee walituambia. Sasa ndio maana mimi utanikuta kwamba nahangaika na hiyo kitu. Mwenzetu ametangulia Mtegeta, sasa tumebakia mimi na Sixbert.
Apumzike kwa amani Mwalimu Mtegeta.
Sasa utaona kwamba Sixbert yeye pamoja kwamba amekuwa kiongozi mwenyekiti kwa siku kadhaa, sasa hivi si kiongozi, lakini yupo kama kawaida, yani anaendelea hakati tamani kwamba bado anakumbuka. Kwa hiyo hata juzi juzi nilikwenda kama ninavyokwenda, nakumbuka zamani nitaingia. Nilikwenda Korogwe, kuna mtu alinibembeleza sana parokia nini hapo, nilikwenda pale. Sasa waimbaji wakati naongea na mwenyekiti akasema, unategemea kuimba mpaka lini? Nikamwambia uimbaji naamini hauna mwisho mpaka nikiingia kaburini. Ndio nitamalizia. Jinsi unasikia si mpaka utembee na mkongojo. Sasa mimi nadhani kama nitakuwa na nguvu mpaka niingia kaburini, walicheka sana kwamba kwa nini ushinde kalama. Kwa hiyo kalama nilipewa bure, natoa bure, na ndio maana utakuta kwamba pengine nasafiri. Sasa kitu kingine ambacho kinafanya pale kwamba hata usimamizi wa hivi vyombo, usione tu kwamba ni mwenyekiti wapiga vyombo. Kitu cha ajabu ni kwamba najua kwamba kuna kitu hata wako waheshimiwa hapa Fadha Kaombe, kansela, wakiniona mahali nikifika tatu jua jukwaa lenu lile pa, hata juzi uwanja wa Taifa jukwaa lenu utajua wenyewe. Kwa hiyo logistics za pale kwa kweli, ingaje ukiwaambia watu kwa mfano uwanja wa Taifa juzi nikikwambia nimetoka mimi saa 4:30, saa 5 nimetoka pale baada ya kuweka viti vimekaa sawa kwenda nyumbani, na saa 11 niko pale, huwezi kuamini. Lakini vitu vijana hawezi kufanya. Sasa nikasema kwa sababu bado nina nguvu, kwa hiyo pamoja na usimamizi wa nini wa wapiga vyombo, lakini bado kuna kisha kwamba vifaa vya nini viko vimekuja pale, tumepanga, tukimaliza na kisha vinawekwa sawa sawa, vinarudi kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ni kazi nyingine ambayo, na kwa bahati nzuri nyingine nimepita pita kwenye umeme na nini, ukuta kinanda na nini, kuset, najitahidi kuangalia umeme tunapata wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye UKWAKATA nimeingia, sio kupiga kayamba tu na sio kuimba tu, lakini hata kuangalia kwamba mali hizi za kwaya zinakaaje kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ni kitu najitahidi kufanya namna hiyo kwamba mpaka hapo nguvu itakuishia. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Labda wewe umekuwa ukizunguka kwenye majimbo mbalimbali.
Sawa.
Labda tupate kufahamu hii connection ya wewe kuitwa kwenye hayo majimbo inatoka wapi? Au ni wewe tu ukisikia tukio unasema ngoja niende na mimi nikaungane na waimbaji wenzangu?
Iko mara mbili. Kuna moja ni hiyo nikiona kwamba nataka niende sehemu fulani. Kwa nini sini? Angalau nikaone hii sherehe inafanyika kadhaa kadhaa. Sasa nafanyaje? Hiyo ni mimi kama mimi sasa. Natafuta mawasiliano na wahusika pale. Kwa mfano, ni wapi? Nadhani ni chache sana za namna hiyo, lakini nyingi unakuta naambiwa. Bwana, kwa mfano Lindi. Aliona Lindi pale kwa Pisa kuna mwalimu mmoja hapa John Bosco. Yeye tufanyia connection. Akataka Lindi, wataka kwenye waskofu, mimi niende na Kayamba na Domi mpiga ngoma wangu tuende naye kule. Yeye alikuwa aende lakini akakwama na nini Bosco kwa akawaahidi na waleteni watu wakatuambia. Kwa hiyo tulifahamu mawasiliano na jamaa namba yangu asema, kwa hiyo wanajua kwamba nimekwenda na wametuandalia hata mahali pa kufikia na nini na nini. Kwa hiyo Domi aliondoka pa Ijumaa kwa sababu waliagizia ngoma zinunuliwa pakatangulia, mimi Jumamosi nikaenda kafanya sherehe tayari. Sasa kwa Tanga Tanga kwa sababu ya heshima yule padre ni Jonathan Mtalemwa, nimemlea akiwa bado mdogo mpaka nilivyokwenda mpaka nikaacha Kayamba. Kwa hiyo akaniambia kutakuwa na waskofu hapa, kwa sababu nilikwenda nikaangalia kaburi la Banzi pale. Sasa basi kwa ya askofu nilikutana, kweli nilikutana na nani? Paroko msaidizi. Nilikwenda siku moja, nilikwenda kwa na shemeji yangu mmoja, mke wa kakangu mkubwa, lakini yuko Tanga, alikuwa na kwa hiyo nikapita pale kusali asubuhi. Nilipofika paroko akaniona akasema, bwana wewe si ndio mpiga? Nikamwambia eh. Sasa vipi? Nikamwambia nilikuwa nategemea kuja. Asema fanya juu chini kwenye waskofu. Njoo bwana. Nikamwambia sasa labda ufanye utaratibu. Akanipa namba ya walimu. Kwa hiyo huona wasiliana na walimu pale. Kisa cha kuwasiliana na walimu ni kwamba mimi nikienda pale, kama ni askofu, kama ni paroko, tumelewana naye, akaniambia bila walimu hiyo kitu kinanipa shida, au wanakwaya lazima, kwa sababu huyu mheshimiwa atakuwa altareni, atakuwa wapi na matokea hapa. Nitakupa na mfano ambaye ameshatokea sasa hivi, yametokea. Kwa hiyo nikifanya connection kwa kwenda pale ni kwamba kiongozi pale anajua, hata baraza atajua kuna mtu anakuja, na wanakuwa wanakaa na shikiana wale waimbaji, tunafanya ibada inakusha salama bila matatizo. Kwa hiyo Tanga ilikuwa rasmi kwamba nimekwenda kule. Lindi ilikuwa rasmi.
Ni sehemu gani ulienda kukutana na changamoto hiyo? Kwamba mbona sisi hatujui kwamba kuna ujio wako hapa?
Changamoto ipo, changamoto si kwamba hawajui, huwa najitahidi, na kuna sehemu nyingine ambayo nimeshindwa kwenda kwa sababu ambayo nitaeleza sasa hivi. Dodoma mimi hawa nani shirika la Damu Azizi, mapadre nimetoka nao toka zamani, toka naingia pale Tegeta hiyo miaka 93 nimeikuta Damu Azizi. Kwa hiyo mapadre wengi pale ni kwamba nimekwenda na ndipo nilipoanzia. Kwa hiyo kila sasa hivi wanajaribu kubadilisha, ni kutoa upadilisho kwenye parokia pengine labda kwa mfano mwaka huu walitolea nini Dodoma. Lakini siku zingine walikuwa wanatoa St. Gaspar au wapi. Sasa wakati ilikuwa ni Morogoro tu pale nini kwenye center yao pale. Kwa hiyo ilikuwa mara nyingi wakati bado nafanya kazi wazo, nilikuwa naomba kibali, kampuni inanipa gari, nakwenda kule kila ibada lazima niende na familia yangu na kayamba yangu. Na nikifika siku ya kwanza niliona Morogoro, nifika nikauliza nani mwenyekiti wa kwaya hapa ni nani? Nikaelekeza mama mmoja, nikaambia mimi ni mwimbaji. Sasa naomba tu niimbe hapa na nyinyi kwenye ibada, lakini na kifaa changu miko kwenye gari. Sasa lete, tukayamba lete. Ndio mara ya kwanza naiona Morogoro. Ilikuwa sio ni hiyo ingine. Kwa hiyo nikaenda pale, kwa hiyo nikawa sasa kila nio mpaka kuna mapadre wengine wanapata upade hao Damu Azizi. Waambia bwana wananipa paka kadi na kwa ndio maana Morogoro walikuwa wakiniona sana. Hata mara mwisho nimekwenda Morogoro kulikuwa na ushemasi. Baadaye pale pale kwenye ushemasi kuna masista wakachukua namba yangu Manyoni. Wao wameniita, wakaniita napiga ngoma, nimekuwa na domi, wakatumia nauli, tumekwenda. Kwa hiyo mtu ananiita, waliniuliza swali dogo sana. Tunaomba tuna graduation na nini. Sasa je, gharama yako kiasi gani kuja kutupigia? Niliwajibu kitu kidogo sana. Kaambia karama nimepewa bure, natoa bure. Halafu wakacheka, nikaambia tafadhali msije mkafikia mahali mkafikia mahali wakaja kunidai kodi kwamba nafanya biashara. Mimi sifanyi biashara. Ila sasa nyinyi huko ni mbali. Sasa mtakachotakiwa kufanya kama mnataka nije, mjue nitakujaje, nitarudi vipi na nitalala wapi. Lakini baadaye mimi nitafanyia bila matatizo. Sasa kama mkisema shukrani, mimi sitakataa. Lakini ibada kama mimi haina shida. Baadaye ndo akaniuliza siku nampiga ngoma, nikamwambia haina shida. Nikamwambia sasa tutakuwa watu wawili. Kweli wakatumia, tulikwenda na domi, tukaenda tukarudi. Kwa hiyo kuna mahali wananiita na kwenda. Kuna sehemu nyingine imeitwa sasa kwa mfano Dodoma hii ya mara mwisho sasa, sio hii juzi, ni padre alikuwa na graduation. Hata nini, hata sio graduation nini jubilei. Hapa juzi jubilei Father Chesco na nani walinipa kadi wakataka niende Morogoro. Kwa hiyo nilikwenda Morogoro na accommodation zote nimelala seminari, nikapiga kamba, haina matatizo. Kwa hiyo mara nyingi vitu kwamba huwa wananiita nakwenda.
Hongera sana.
Alafu Dodoma, hii ya Dodoma sasa ilikuwa ni upadilisho, na bahati nzuri Father paroko pale aliomba kutengeneza ngoma.
Unafikiri
Sasa hivi nipo Chang'ombe na bwana mdogo mmoja. Kwa hiyo wanaohitaji ngoma, wanahitaji tunatengeneza ngoma. Sipo wakitafuta nitawatengenezea. Alihitaji ngoma fulani nikampelekea, nikamwambia usikose kwenye upadilisho. Kwa hiyo mimi nikaenda pale, nikaenda na wali nichukua parokia ya Mtongani. Kwa hiyo tukaenda nao pale, mzee, siku unakwenda njoo utapanda na sisi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaenda nao. Sasa wakati tunafika jioni kulikuwa na masifu kwa ajili nini aliyetakiwa kupewa shemasi. Wanampokea kwenye shirika. Kwa hiyo nimefika, kulikuwa na mvua, tumefika pale ikawa ni Bwana utuhurumie. Walipofika tu nikaweka begi yangu mahali, nikaingia nikafungua kayamba utukufu. Tumepiga tumekwenda mpaka ibada tumemaliza.
Nilipata hoteli fulani mahali ambapo alikuwa kijana wangu. Nimekwenda asubuhi, nimeamka kama ninavyowaambia, nilivyozoea Dar es Salaam. Hata Lindi ilitokea fadha wangu aliniambia wewe wa Dar es Salaam tazama ni makai. Kwa hiyo hata Lindi setup ya kule nilifanya mimi kule na jamaa. Ilikuwa kae angalia, nikamwambia hapana, tukae tuangalie hatari. Kwa hiyo juzi nimekwenda kule Dodoma, nika amka mapema sana, nikachukua viatu vyangu na shati nikaweka kwenye mfuko. Suruali nikavaa sandals. Kweli nimefika pale sababu kanisa walifanyia ibada ilikuwa ni jipya, bado linajengwa lina matope na nini. Kwa hiyo nikafika pale nikuta waimbaji hata mmoja hajafika. Kwa hiyo nilichokifanya nikasaidiana na jamaa kuhamisha kinanda kupeleka kule, nikafanya shughuli zote kama nilifanya Dar es Salaam. Sasa ilipofikia kwenye ibada akaja bwana mmoja, sasa kayamba yangu wakati wa kuhamisha, bahati mbaya katika kufulia, wakati wa kuhamisha hivi vitu niona simu itaanguka. Kwa hiyo nilichukua simu nikaweka kwenye kayamba, nikaifunga kufuli, funguo zangu nikakaa nazo. Sasa mfuko wa nguo zangu nikawa nimeweka pale, tumehamisha paka kiti cha kukalia ni baba askofu, tumekihamisha tumekiweka. Sasa nakuja ili nibadilishe nguo. Kwenda nafika pale nilipoweka nikamkuta kijana mmoja kwenye kinanda, namuuliza bwana, hapa kulikuwa na mfuko fulani na begi moja viko wapi? Anasema wala sijui. Au mfuko ule. Nikaenda nikatazama kweli, nikaona, nikasema kweli ni mfuko wa nguo zangu. Sasa hii begi iko wapi? Nikamwona kuna bwana mmoja ameshika hivi. Si begi ni kubwa, ingekuwa ndogo vizuri. Anajaribu kufungua, nikamfuata nikamuuliza, bwana, vipi una shida gani na hii begi? Na yule bwana kanambia, kwani vipi? Nikamwambia, naona nafungua sasa, mimi nataka niangalie tu ni ya kwako. Sasa bahati nzuri nimefunga na kufuli. Kwa hiyo nisingefunga na maana angeweza kufanya chochote pale. Kama bwana tafadhali bwana, acha usishughulike na hii begi. Akanitazama, mwisho akaniambia, sasa nakwambia hivi, mimi ni kiongozi. Kwa hiyo hii kayamba ukipiga leo kwenye ibada nakuja kunyang'anya. Hiyo changamoto nakwambia sasa, unaona? Lakini sasa pale paroko anafahamu, mapadre wote wa damu nzuri wanajua kwamba mimi nimekwenda pale lazima nitapiga, sio mara ya kwanza napiga kwenye ushemasi, kwenye upadre. Nafanyaje? Sasa nikaona hii ngumu. Baadaye akaja padre mmoja pale, Father Makara. Hebu anasikia kuna mmoja, kuna jamaa amesema nikipiga kayamba. Sasa nyinyi mkiwa kule tukinyang'anyana mko jamani vyombo vya habari, kwa sababu mzee kapigana Dodoma, haiwezekani. Mimi siwezi kunia. Akasema mimi nakwambia piga. Kamia simu za basi nakwenda kubadilisha. Nikaenda kubadilisha nguo nikaja. Nilichokifanya mimi sikupiga. Nikakaa ile kwa ilikuwa inaangalia altari huko. Nikakaa nyuma kabisa, nikaa na jamaa mmoja, rafiki yangu mmoja ni Gaspari Nyanda, tukakaa hapa. Vipi? Niambia hapana, hapa kuna matatizo. Kwa hiyo nikakaa wimbo wa shukrani. Kule kule niko kule nyuma. Nikafungua nikapiga kamba yangu kwa. Sasa kulikuwa na kwaya kutoka Iringa, nao walikuwa na kijana pewa padre pale. Hawakupewa nafasi hata moja ya kuimbisha. Nilikuwa labda hapa kuna kitu, kuna tatizo hapa. Baadaye ya misa akanifuata, "Eh bwana vipi mbona ukupiga?" Nikamwambia, niliambia nikipiga hapa 1 2 3. Sasa hata si hatujapewa nyinyi. Nikamwambia, tuache. Ibada simekwisha tumemaliza. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa hiyo imenifundisha kitu kingine. Askofu Kilaini amekuja. Nimempigia kamba maaskofu wengi. Amekuja kaya nani Kilaini, Mdoe, wote mapiga. Sasa alikuja juzi juzi kwa ajili kuhamasisha kwenda Bukoba, yule askofu nani Kaijage. Mimi nimekwenda kuhamasisha naye nika pledge pale. Nikamwambia pledge yangu mimi kuja kupiga kayamba. Sasa na kiasi fulani, bahati nzuri mama mmoja akanisaidia akanichangia. Sasa nikamwambia paroko Yohana Mwinjili, bwana nitafutie mawasiliano. Hata paroko wa Bukoba alinipa namba ya walimu pale, panarudi tena. Bila walimu mimi sifanyi. Wale walimu wakawa piga ni wafanye mawasiliano na mimi. Kio kipiga wapokee simu. Kwa hiyo mama Tibaijuka kweli alikuwa tayari kunisaidia, akasema mzee, nataka uende kule. Gharama zote za mimi nitakuchangia. Lakini bidi nikamwombe radhi kwa sababu mawasiliano na walimu hamna. Father na Askofu Kilaini anajua mimi nitakwenda. Lakini sasa kama mawasiliano hakuna, yeye akiwa pale napika pika itakuwaje? Tutanyang'anyana kama Dodoma. Nikasema hapana. Na juju nimwambie hapa bwana, samahani sikuja. Kwa hiyo nikaona kwamba kama sina mwenyeji wangu unakwenda kufanya nini? Kweli Bukoba sikwenda, na ndio hiyo changamoto hiyo.
Hongera, hongera sana kwa utume mzee, na pole kwa changamoto ambazo zimekukumba, kwa sababu sehemu yoyote ile yenye mafanikio haikosi changamoto.
Nashukuru. Bila matatizo.
Mafanikio ni makubwa, lakini changamoto pia huwa zinapita kati ili kukuvuruga, lakini tunahitaji kusimama imara ili kuendelea na utume.
Lazima. Sawa kabisa. Nashukuru juzi baba nani, baba Nzigirwa nini nimpa pongezi juzi nimekutana bwana, njoo Mpanda bwana, njoo mara moja.
Hongera sana. Labda kwa faida ya watazamaji.
Naambia baba nitakuja.
Hongera sana. Nafikiri ni mwendelezo.
Nikakutana na baba Mdoe, kaambia bwana ngoja taangalia nitafanyaje. Sasa hiyo unaangalia unakwendaje, lakini
Yes, nafikiri ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho unaendelea kukifanya. Mungu akubariki sana, anaendelea kukuinua katika utume ambao unaofanya.
nashukuru.
Pamoja na kwamba umri umeendaenda, aendelee kukupa umri mkubwa zaidi ili uendelee kumtumikia.
Nashukuru.
Umri umeenda lakini bado una nguvu.
Kweli nashukuru kwamba ingawa tulianza sio, lakini nilivyosema nilizaliwa 53.
Hongera sana.
Sasa hivi leo nasema nina miaka 71, nina mke mmoja, nina watoto watatu, wa kike wawili, Wa kiume mmoja.
71. Sio haba.
Wajukuu ninao wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Hongera sana. Labda kwa faida ya mtazamaji, kwa ufupi kabisa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu.
Nashukuru Mungu. Naam.
Kwa ufupi kabisa, hebu tuelezee, umeishi na walimu wakubwa wakubwa ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki mtakatifu hapa nchini Tanzania na nje ya nchi, wakina John Mgando, Stanislaus Mujwahuki, ya Mtegeta, Faustin Mtegeta na wengine wengi ambao umeishi nao.
Bila shaka.
Labda hawa walikuwa ni watu wa namna gani katika utume wa uimbaji ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na nje ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam? Kwa namna ambavyo uliwafahamu.
Kwa kweli mimi niliwafahamu, walikuwa ni watu kwanza, ndio maana tuachie kazi.
Kwa kifupi tu.
Ni walikuwa ni watu wa kujitoa na kujituma. Na walithamini hiyo karama yao. Na kwa kweli ukichukua mtu kama Mgando au Mjauki, alikuwa si mtu wa ubinafsi. Alikuwa anapenda kwamba, ndio maana alianzisha hata darasa la muziki. Na ndio wengi sasa hivi wamekuwa wataalamu na nini na nini. Leo na shule chungu mzima hizo, lakini zilianzia St. Joseph ninavyofahamu mimi, kwa sababu na mimi nilianzia pale ingawa sikuendelea. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao walipenda kutumia kipaji chao na sio wabaki nacho, walikuwa wanashirikisha vijana kwamba, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba sisi kesho hatupo, mtaendeleza nyinyi. Na ndio kitu hata huwa nawaambia mimi hata kwenye jamani, leo mimi hakuna kitu ambacho sikipendi kabisa. Ile mtu anasema kwamba pengo lake lizibiki. Na haliwezekani, ni sisi. Kwani vijana? Kwa hiyo nasema walichonifundisha wale walimu, nilichokiona kwao, na mimi ndio hicho ambacho najibu kuwapa hata hizi karama za nini. Mjukuu wangu mwenyewe ana kayamba yake. Anayo kayamba yake ndogo. Nasema anayo.
Hongera sana mzee. Hongera sana.
Na mwanangu huyo wa kiume na ana conduct mimi anapiga nini, Benedicto Abate anapiga ngoma, ana matatizo, anambia basi endelezeni kwa sababu
Tukushukuru. Tukushukuru mzee. Tukushukuru na tukupongeze kwa utume ambao umeendelea kuufanya. Lakini kabla tujamaliza kipindi, hebu tuambie, wewe ni mwimbaji wa zamani sana, miaka ya 93 umeanza kuimba. Mimi nilikuwa sijazaliwa bana. Lakini mpaka leo hii tumezaliwa, tumekuwa na leo hii tunakutana hapo tunafanya haya mahojiano. Mungu ni mkubwa.
Kabisa.
Labda kwa faida ya mtazamaji, hebu tuambie kwa namna ya pekee kabisa. Unajua unapenda nyimbo nyingi kabisa, lakini wimbo gani ambao unaupenda zaidi?
Nyimbo kweli ni nyingi ambazo zipo, lakini
Na huo unaopenda nataka tuuimbe, mimi nitauimba, wewe utapiga kayamba. Mimi naona kuna kifaa kingine hapa, filimbi. Hii si nafanya kazi eh? Ndio ile unapigaga kwenye ukakata eh?
inafanya kazi sawa kabisa.
Mimi nitapiga hii, wewe utapiga kayamba, tutaimba.
Sasa kwa hii kumbukumbu, kwa sababu tumetangulia kusema ni Mjwauki, kuna wimbo ambao kwa kweli ambao umeenea sehemu zote ni wa Ekaristi, nimewalisha kwa unono.
Okay.
Kwa sababu ule wimbo wakati ameutunga na ameufundisha, baadaye wamekuja vijana wetu wakaubadilisha. Ikawa ule wimbo kiimba mpaka uje shairi ulikuwa unarudia, ulikuwa na radha yake. Baadaye amekuja ila juzi nimeona kama kuna parokia fulani wanaiga kule. Maka ukisema nimewalisha, ukimaliza unarudi tena nimewalisha, wote wakaubadilisha. Kwa hiyo ni wimbo ambao nilikuwa naupenda sana.
Namna ambavyo tunaimba sasa hivi sio namna ambavyo unatakiwa kuimbwa.
Kuna hapo katikati walibadilisha, sio wataalamu wanasema na Harmonize hata sielewi, kwa sababu ilikuwa nimewalisha kwa unono, ikifika wakimaliza tu wanakwenda shahidi, lakini yeye ilikuwa sio. Ukienda mpaka pale mwisho unarudi tena. Unakwenda mpaka mwisho afu inakuja shairi. Kwa hiyo ilikuwa unaimba mara mbili shairi moja, mara mbili, ilikuwa ndivyo alivyoweka.
Mara mbili. Baada itokayo itokayo mwambani nimewali.
Unarudi tena kule, unarudi tena, ukifika tena ukimaliza inakuja shairi, unakwenda, ndivyo alikuwa ametunga yule jamaa.
Okay. Okay. Sawa, sasa tuimbe huo. Tuimbe, shika kayamba hapo. Piga vizuri kayamba yako hapo. Mimi nitapiga filimbi.
Sawa.
Lakini nitakuwa naimba pia.
Na namna yake lazima huwa lazima niangalie.
Lazima uangalie engo. Haya. Nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali asali.
Nimewalisha kwa unono, kwa unono wangano na kuwashibisha asali, asali. Nimewalisha kwa
Nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali itokayo itokayo mwambani, katika shida nalinalala ta la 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 la, nami nikawaokoa.
unono wangano na kuwashibisha asali. Itokayo, itokayo mwambani, nami nikawaokoa. Nimewalisha kwa
Nimewalisha kwa Asali nimewaisha kwa unono wangano
Nimewaisha kwa unono nono wangano na kuwashibisha hata
na kuwashibisha asali itoani.
ito.
Hongera sana. Ndio.
Sawa kabisa.
Hongera sana. Na hii ulituambia ni nini?
Asante. Hii ni nani wanaponifanya niwe na wakiniambia conduct, nijaribu kuangalia wataalamu pale, nikaona kuna kitu anatumia, alafu nikiangalia kwenye matukio kadhaa kadhaa, hata nini bendi za polisi, wazungu nje, yule conductor anakuwa na kitu fulani cha kuashiria. Kwa hiyo nikajaribu na mimi baada ya kuambia nianze kubishabisha. Sasa mimi kufanya nikajaribu watu washika peni, kajifunza funza kutafuta. Sasa nilikuwa mtundu kidogo. Radio nilikuwa nanunua radio, nikiona radio imechoka na kata ile antena natengeneza kwa angalau niwe na kitu fulani.
Kwa hiyo umekata antena. Aha, ndio maana ukifungua unaona ukamodify huku.
Ilikuwa ni kama ya TV. Sasa kulikuwa ni peni.
Huku ni nini?
Ilikuwa peni, lakini ilikuwa wakati fulani niwahi kupata nia ya kuimbisha moja hivi ambayo ilikuwa kabisa nimenunua duka fulani Masmini, sasa hivi hazipatikani, wanaita pointer.
Ah.
Ilikuwa ni, yani urefu wake ni inaingia kwenye peni, kwenye mfuko kabisa, alafu ilikuwa na taa fulani hapa. Kwa hiyo hapa ilikuwa natumia betri. Ukiweka on, kwa mfano wakati wa Pasaka usiku, ukiweka on wakati unaashiria waimbaji wanaona kwamba sasa naanza. Baadaye ilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo ikabakia kwamba kila siku ni kwamba nabuni vipi. Kwa hiyo hii kienda mahali ikiwa kwenye begi, kama bwana unatakiwa kwa parokia zingine nikifika wanaonifahamu, nikifika bwana kuna nyimbo zako Bikira Maria Mahuruma, kama pengine haleluya, mimi siyafahamu mazoezi na nyimbo. Wewe bwana unaweza. Kwa hiyo ukifika pale lazima nichukue ili nisimame pale niweze kuimbishia, basi una conduct. Nimejifunza kutokana na huku, nijifunza kwa kina Saidi Kilaka, nyinyi mnajua mnawezaje kuimbisha?
Hongera sana.
Lakini nikakumbuka falsafa fulani ambayo niambia siku za nyuma, hata Mwalimu Nyerere alikuwa anasema anapohutubia akiwaangalia watu namna hiyo, unaangalia nikasema kumbe ndio hiyo. Kwa na mimi nikaona sasa na mimi kuimbisha hapa. Sasa ukimwangalia mtu anayekufahamu atacheka, akicheka utakosea. Kwa hiyo Mungu akanisaidia. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kukiwa na pengo kuna mwimbishaji. Sasa kwenye huko kata utaniona sipo, wako wataalamu chungu mzima. Kwa hiyo maparokia na kuna sehemu nyingi sana. Hata ni kwenye huko niko kwenda niko mikoani huko. Kwa hiyo wananiambia basi wimbo mmoja. Hata juzi nimekwenda kwenye upadirisho. Ilikuwa kitu moja ambayo nadhani walionyesha kwenye paroko pale, akasema kwamba angetaka wimbo fulani niimbishe. Kwa hiyo akanipa ule wimbo, lakini Kayamba akaniambia nipige kwa namna yote, akafurahi. Kwa hiyo niliimbisha pale. Nashukuru Mungu nimekwenda salama. Kwa hiyo unapohitaji ukiniambia karama fulani basi najitahidi, lakini yote karama nashukuru kwamba nakwenda vizuri. Naendelea kumwomba Mungu kwamba anijalie.
Hongera sana baba.
Ndio.
Tukushukuru sana kwa utume ambao unaendelea kufanya na tukupongeze, na tunakuombea Mungu aendelee kukuimarisha katika utume, zaidi sana kujalia afya njema ya mwili na roho, ili uendelee kupata nguvu zaidi na hali ya kuendelea kumtumikia hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na nje ya mipaka ya jimbo, ili jina lake takatifu liendelee kutukuzwa nasi tuendelee kutakatifuzwa daima.
Asante sana. Nashukuru sana.
Basi tunakutakia utume mwema.
Nashukuru. Sasa kuna kitu fulani nili huwa nawaambia watu, lakini sasa ni lazima nadhani kikiweka hapa pia kitafaa. Niwachekesha kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anatumia chombo fulani cha muziki, lakini alisema nikifika nitakapokufa muziki na chombo changu. Kwa hiyo nimeshawaambia mimi, sikia siku Stephen Millinga amekufa, kayamba hiyo ya mwisho nitakayokuwa nayo kwenye jeneza langu mniwekee ili niende nayo huko. Kwa hiyo wengine waliobaki itabidi watengeneze kwa kuiga vipimo hivyo, lakini watengeneze ya kwa ile hiyo itakayokuwepo. Naomba Mungu akijalia niende nayo waniwekee kwenye jeneza langu. Hapo na
Asante sana. Kule mbinguni basi ni malaika na wanaimba, wanamwimbia Mwenyezi Mungu bila mwisho nyimbo za shangwe kabisa.
Naam.
Na mzee wetu anatamani baada ya kukamilika kwa safari ya maisha yake hapa duniani, pale anapoenda kumwimbia Mwenyezi Mungu abebe na kayamba yake, apande nayo mbinguni akamwimbie huko, akapige huko pamoja na malaika na watakatifu wake bila mwisho.
Amina, amina.
Nasi tunakuombea mzee wetu, baada ya kukamilika kwa safari ya maisha hapa duniani uweze kuwa na mwisho mwema, ili siku moja ukaungane pamoja na malaika huko mbinguni ukamsifu Mwenyezi Mungu bila mwisho.
Amina.
Basi tunakutakia utume mwema, wasalimie huko kata ndogo, waambie tunatambua sana mchango wao katika utume wa uimbaji hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee namna ambavyo mmekuwa mkisherehesha maadhimisho ya misa takatifu na matukio mbalimbali ya msingi ya kijimbo.
Asante sana. Bila shida. Sawa kabisa.
Mungu awabariki sana na tunawatakia utume mwema nyote na kila lililo jema.
Asante, amina.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa neema na baraka zake ili uendelee kumtukuza yeye katika yale ambayo amekujalia, na kwa namna ya pekee kwa zawadi hii ya maisha na nafasi mbalimbali ambazo ametujalia katika maisha. Na leo tulikuwa na mzee wetu Stephen Mligo ambaye tulikuwa naye hapa tukipiga naye story mbili tatu kuhusu maisha ya muziki. Ametushirikisha mengi mzee wetu huyu na ametueleza namna ambavyo alianza utume wa uimbaji mpaka hivi sasa ambapo anaendelea kufanya vizuri kabisa, na kwa namna ya pekee katika sehemu hiyo ya upigaji wa vyombo vya muziki mtakatifu kwa maana ya kayamba, ngoma pamoja na kutiribu. Tuendelee kumwombea afya njema ili Mungu aendelee kuimarisha katika utume wake huo. Siku moja basi naye amesema hapa baada ya safari yake ya maisha hapa duniani akamwimbie Mwenyezi Mungu, na natamani siku hiyo aende na kayamba yake huko juu ili akaipige huko akiendelea kufanya kile ambacho alikuwa akifanya hapa duniani. Basi nikushukuru tena kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Mimi ni Peter Kisoki. Bye bye.